Na mimi pia kwa upande wangu ibada yangu imekuwa ni njema. Kiukweli nimemuona Mungu akizungumza na mimi, tumemsifu Mungu, tumelisikiliza neno la Kristo. Mungu amekuwa ni mwema sana na ametusaidia. Kama uko pamoja nasi, tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa somo linaloitwa Thamani ya Wokovu, na hii tunaingia wiki ya 4 sasa. Tunaendelea kujifunza hichi kitu. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tunaweza tukahubiri vitu vingi sana, tukahubiri utafunguliwa, utaponywa, utabarikiwa, utakuwa na magari na majumba na kila kitu, lakini ukikosa hiki kinachoitwa wokovu, aisee ndugu yangu, hayo yote yatakuwa hayana faida kwako. Paulo anazungumza kitu kimoja, anasema itanifaidia nini niupate ulimwengu mzima, nipate dunia nzima, alafu nimkose Mungu? Kwa hiyo hata ungepewa dunia nzima, hata ungepewa kila kilichopo katika hii dunia, kama una Mungu haina maana kwako. Ndicho ambacho Paulo anaandika kwamba itanifaidia nini? Itanisaidia nini? Kutakuwa na faida gani niipate dunia nzima, niupate ulimwengu huu wote, alafu nikose mbingu? Ndivyo ambavyo hata mtazamo huu alizungumza kijana wetu mmoja anaitwa Yusufu kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, anasema hivi, nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Kwa hiyo hata tungehubiri, tungesema maneno mengi sana ya kwamba itakuwa hivi, Mungu akakufungua, akafukuza mapepo, akafanyeje kila kitu, itakusaidia nini ukapata hivi vyote, ukawa mzima na afya njema, ukaendesha magari mengi, alafu mwisho wa siku ukaishia jehanamu. Maombi yetu makubwa jioni ya leo, maombi yangu makubwa usiku huu wa leo, ninatamani Mungu akusaidie, ninatamani Mungu akuwezeshe pamoja na kuokoka. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu umeokoka, pamoja na kuokoka, pamoja yamkini wewe ni mhudumu wa madhabahuni, yamkini wewe ni mwimbaji, yamkini wewe ni mhubiri, yamkini wewe ni mwalimu, ni mwinjilisti, wewe ni mishonari, ni mtume, yamkini una huduma hizo zote. Kikubwa ambacho Mungu anatamani siku moja ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba kabla hatujaendelea tuweze kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na neema yako iliyokuu mno. Mungu, wewe ni Mungu uliye na upendo, hakuna mwenye upendo kama ulionao wewe. Asante kwa ajili ya majira na nyakati hizi tena za usiku. Ninaomba sema na watu wako, na kile utakachokisema kikalete matokeo katika maisha yao. Mungu asaidie, katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu awabariki sana wale ambao mnatuma ujumbe, wale ambao mnapiga simu. Kiukweli ninaamini Mungu anawahudumia kwa namna ya ajabu na ya tofauti. Nyinyi ambao mnaokoka pia, tafadhalini sana. Wiki iliyopita tuliongoza sala ya toba na namshukuru Mungu kwa sababu tumeendelea kupata feedback kutoka kwenu, mnafanya vizuri. Mungu awasaidie. Kile kitu ambacho mmekipata ni kitu cha thamani sana katika maisha yenu, ni kitu cha thamani sana katika maisha yenu. Ninakuomba usikiache kikapotea, kishikirie, kiishi, na mwisho wa siku Mungu akusaidie ukafike mbinguni ukiwa na hicho kitu. Haleluya! Maana haya mengine yote ambayo tunayatamani, haya mengine yote tunayoyatamani, na haya mengine yote yanayo tulionayo, hakuna hata kimoja ambacho tutaenda nacho mbinguni. Na nikwambie hivi, huto kufa na ukazikwa na magari yako. Hapana. Leo tulikuwa tunasimuliana stori moja, mtu anakwambia aliacha milioni 900 kwenye benki account, akafa akaacha milioni 900 kwenye benki account, alafu hiyo account hakuna anayejua.
Hakuna anayefahamu, hakuwashirikisha watoto, hakushirikisha. Kilichotokea zinatolewa, wanagawana wengine, wanatumia wengine. Akaunti iko dormant kwa miaka 3, kuna milioni 900. Hata ungekuwa wewe usingeziacha, ungeibuka bilionea. Kwa hiyo pesa zako hutozikwa nazo, unakufa leo, kesho wanagawana mali ndugu, jamaa na marafiki. Unakufa leo, kama ulikuwa ni mfanyakazi, kesho inatangazwa nafasi mpya ya kazi katika nafasi yako. Unafariki leo, kama ulikuwa na mke na nani, baada ya miezi miwili mitatu anaolewa na mtu mwingine. So hichi kitu ambacho tunakizungumza, tunasema hivi, hichi kitu ambacho Mungu ametuagiza tuseme na wewe ni kitu ambacho kinakuhusu wewe binafsi. Kinakuhusu wewe binafsi. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie. Ninakuombea tena na tena na tena. Mungu anatamani na akusaidie. Neema hii ya wokovu isikupite. Neema hii ya wokovu isikuache. Neema hii ya wokovu isikupungukie. Biblia inasema Bwana awajua walio wake, lakini maamuzi yako ambayo utaamua kuweza kumfuata Yesu Kristo ndio ambayo tuta include Bwana awajua walio wake, na wao utakuwa miongoni mwao. Na wewe ambaye umeokoka, turudi kwako. Umeokoka, umempa Bwana Yesu maisha yako, kitu chochote kisikurudishe nyuma. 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 Naomba kurudia mara nyingine. Paulo anasema hivi, je, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Iwe ni nini? Iwe ni njaa, iwe ni kitu chochote, hakiwezi kunitenga na upendo wa Kristo. Mungu anataka na Mungu anatamani ajitengenezee watu wa aina hiyo ambao watasema hakuna kitu cha kunitenga na upendo wa Kristo. Na Mungu wa mbinguni akusaidie, akusaidie, akusaidie. Kitu chochote kisikutenge na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haya yote yatabaki katika hii dunia. Hakuna kitu ambacho utazikwa nacho. Ndio maana kitu pekee ambacho kitakusaidia kwa mrithi wa uzima wa milele ni neema ya wokovu. Haleluya! Ni neema ya wokovu. Hakuna kitu kingine ambacho utaondoka nacho hapa duniani isipokuwa neema hii ya Kristo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Ndio maana pia tunakaa hapa kwa sababu hata tukikufundisha mambo mengi sana, mambo mengi sana, mambo mengi sana ya mafanikio ya maisha, tukakwambie tafuta pesa, tukakuombea mabaraka tele, tukafanya kila kitu, kama utakuwa hujaokoka, hutokuwa na sehemu ya kuwa mrithi wa uzima wa milele. Hutokuwa na sehemu, hutokuwa na sehemu, hutokuwa na sehemu katika uzima wa milele. Kwa hiyo jitahidi sana kwa hali yoyote. Waswahili wanasema hata kwa jiwe la mkono, hata kwa jiwe la mkono lazima ufike mbinguni, haijalishi ni nini kitakachokupata. Paulo anasema hichi kitu katika Warumi sura ya 8 mstari ule wa 35, anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitoweza kututenga na upendo wa Kristo ulio katika Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani tumekaa hapa? Hakuna kitu chochote kile ambacho kitatusaidia sisi kuweza kufika mbinguni isipokuwa ni neema hii ya wokovu. Kwa hiyo naomba nikwambie wazi rafiki yangu ya kwamba haujaokoka. Tafadhali tena na tena na tena, tunapoendelea na somo hili kwa wiki hii ya 4, mkabidhi Bwana Yesu Kristo maisha yako upate kuwa mrithi wa uzima wa milele. Maana bila ya hivyo hautokuwa na sehemu katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome maandiko kadhaa. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaandika, Yuda, waraka huu wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 3, anaandika huyu Yuda anasema kwamba rafiki zangu wapenzi, nimekuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu. Maanake huyu mtu anaandika kwa bidii, ameandika, yamkini aliandika mara nyingi sana, aliwaambia akawahubiria kwa habari ya wokovu, kwa sababu huu wokovu tulikabidhiwa mara moja tu. Na naomba nikwambie wazi rafiki zangu, kuna watu, kuna rumors huko mtaani, tunaweza tukasema taarifa zisizokuwa sahihi. Oh, hakuna kuokoka duniani. Oh, hakuna hivi. Oh, huwezi ukaishi maisha matakatifu duniani. Oh, huwezi ukaacha dhambi, ni ngumu sana. Kuna wengine wamekuja na slogan, kweli unaweza ukawa unaenda kanisani lakini neema ya Kristo inayafunika yote. Kwa hiyo unaweza ukafanya dhambi, unaweza ukafanya kila kitu. Oh, huo ni upotofu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ili uweze kujifunza mambo haya, jifunze kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kwa Yesu Kristo, mwenye kuianzisha na ndiye atakayeitimiliza imani yetu. Tujifunze kutoka kwake. Yeye anatufundisha kweli ya kwamba namna yeye alivyoishi, na tunaona pale alipofika, kama alivyosema katika Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hii ina maana kwamba kila alichokifanya Yesu Kristo ni muhimu na sisi tukakifanya ili tufike alikokwenda. Nje na hapo hatuwezi kufika popote pale. Yesu hakuwa na dhambi. Yesu aliishi maisha ya ibada. Anasema hivi katika Waebrania sura ile ya 5, Biblia inasema, Ebrania sura ile ya 5, Biblia Takatifu inatuambia kitu kimoja cha msingi sana. Yesu alifanyeje? Yesu alifanyeje? Na sisi tufanye nini? Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 7, Biblia Takatifu inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mcha Mungu. Tafsiri ya Kiingereza inasema hivi, who in the days of the flesh, when he had offered up prayers and supplications with strong crying and tears unto him that was able to save him from death, and was heard in that he feared. Heard in that he feared. Yani katika maisha hayo alimcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Anaendelea mstari wa 8, anasema na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso na hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kwa mfano Kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kuyanena katika habari zake, ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Yeye katika siku hizo za mwili wake. Ni nani huyu anayezungumzwa? Anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo. Yeye katika siku hizo za mwili wake, katika siku hizo za mwili wake alifanya nini? Alimtolea Mungu ibada, alimtolea Mungu sala na maombi, alimtolea Mungu maisha matakatifu, alimtolea Mungu, alimcha Mungu siku zote. Mpaka sasa amekuwa ni kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki. Huyu ni kuhani na ukuhani wake ni wa milele, na amekuwa ni sababu ya wokovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu, sio maneno ya Michael Mwakalonge ambayo anayatoa katika kichwa chake. Ni maneno ambayo Biblia inatuambia wazi wazi, ni mistari iliyonyoka. Naomba nirudie tena. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8, na ingawa ni mwana alijifunza kwa mateso haya yaliyompata. Mstari wa 9, kuna key point na kitu cha msingi sana cha kujifunza. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote, kwa watu wote, kwa watu wote wanaomtii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nikuonyeshe hii picha. Huyu Yesu Kristo ambaye ndiyo sababu ya wokovu, ndiyo sababu ya kiunganisho na upatanisho kati ya sisi na Mungu. Nilikueleza maana nyingi sana za wokovu hapo mwanzoni wakati tunaanza somo hili, nikakwambia upatanisho, wokovu ni upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Tulipokuwa hapo mwanzo tunaishi gizani, tulipokuwa hapo mwanzo tunateswa na shetani, tulipokuwa hapo mwanzo tumefungiwa katika vifungo vya Ibilisi. Yeye anasema hivi katika Wagalatia, katika Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 13, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 inasema yeye alitutoa, alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika nuru ya mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sisi hatuoni, wakati sisi hatuelewi, wakati sisi hatujui, wakati sisi hatufahamu, yeye akatutoa huko akatuleta katika nuru ya mwana wa pendo lake. Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, who has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of his dear son. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatutoa huko kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha akatuleta katika nuru ya mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu usiku wa leo, ninatamani sana Mungu wa mbinguni akusaidie uweze kumpokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kitu cha pili ninatamani sana katika jioni hii ya leo, Mungu akusaidie wewe uliyeokoka, Mungu akusaidie uweze kubadilishwa, uweze kusimama na Mungu mpaka ule wakati wa mwisho utakapofika. Naomba nikuongezee kitu kingine katika siku ya leo, maisha ya wokovu. Tumehubiri wokovu, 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 wokovu. Sasa maisha ya wokovu ni yapi? Maisha ya wokovu ni wapi? Naomba tusimame katika hii wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 7 kama tulivyosoma. Yeye katika siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikiliza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wokovu, kitu cha kwanza ni lazima yaambatane na uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya Kiingereza inasema fearing of God, hofu ya Mungu. Fearing of God, kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni zaidi ya kwenda kanisani eti.
Kumcha Mungu ni zaidi ya kusema oh, ninasali kanisa fulani, ninasali TAG, ninasali EAGT, ninasali PHAM, ninasali KKT, ninasali Moravian, ninasali Anglican, ninasali sijui Baptisti, ninasali mimi ni Roman Catholic. No, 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 no. Kumcha Mungu ni zaidi ya hapo. Kuwa na hofu ya Mungu pale ambapo hakuna yoyote ambaye anakuona, pale ambapo hakuna yoyote yule anakufahamu, bado ndani yako kuna hofu ya Mungu. Hayo ndiyo maisha halisi ya wokovu. Kuna watu wana maisha aina mbili. Ana maisha ya kanisani, ana maisha ya mtaani. Waswahili wanaita maisha ya kishikaji. Ana maisha ya kishikaji na ana maisha ya kanisani. Kwa kanisani mtumishi, huku mtaani muhuni, huku mtaani jeuli, huku mtaani ni gangster, huku mtaani ni hatari, ni jitu la kuogopesha. Sasa si kitu sahihi, sivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linatufundisha. Maisha ya wokovu lazima yaambatane na uchaji wa Mungu. Hapo mwanzoni nilikwambia kitu kimoja cha msingi sana. Nikakwambia hivi, wokovu kwanza ni maisha. Wokovu ni zaidi ya kusalishwa tu ile sala ya toba alafu kaenda hivi. Unaweza ukasalishwa sala ya toba ukasema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninarudi mbele zako, nimekukosea, ninakiri ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Leo hii Bwana, ninaamini kazi ya msalaba, nisamehe dhambi zangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ukishasema hivyo, ni kweli tunatamka kwa imani kutoka ndani ya mioyo yetu, lakini usipoyaishia haya maneno ukarudi pale pale, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mwisho wa siku we mwenyewe mbinguni huendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana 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 sana, akupe neema ya kuendelea kuishi kwenye wokovu. Wokovu ni maisha halisi. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 10, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu isilo na majuto, bali huzuni ya dunia huleta mauti. Na nilikwambia, haijalishi umefanya nini, haijalishi umeua, haijalishi ulipiga mtu, haijalishi ulibaka, haijalishi ulinyonga, haijalishi ulikuwa mkabaji unaiba pesa za watu, haijalishi ulikuwa mvuta bangi, haijalishi ulikuwa nani. Oh, Yesu Kristo huwa anasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna makosa mengine ambayo kwa namna ya kibinadamu huwezi msamehe mtu. Huwezi. Yaani huwezi. Hebu ashumu mtu ameua. Hebu ashumu kuna siku wewe ulipambana ukachimba kwa bidii miaka 10 labda una spend maisha yako, ukaja ukapata bilioni 2, milioni 2,000, milioni 1,000, milioni 900, akaja mtu akakuibia hizo zote akaondoka nazo. Akakaa baada ya miezi miwili ukaumia, ukateseka, ukatamani hata ujiue. Alafu huyo mtu anakuja mwisho wa siku anakwambia, rafiki yangu, mimi ndo niliyebeba zile milioni 200 zako, mimi ndio niliyebeba zile bilioni 2 zako, ninaomba unisamehe, ninatubu, ninatubu, ninatubu. Hebu jitafakari hapo ulipo kwa hali ya kawaida, unaweza kumsamehe kirahisi? Ni ngumu sana. Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Unaweza ukafanya bonge la kosa, bonge la kosa, kosa la ajabu, kosa la kutisha, kosa la kimauaji, kosa la hatari, lakini Mungu anasema wow, nitakukaribisha tena nyumbani na nitakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio moja tu, hata uwe nayo buku, hata uwe nayo 100, hata uwe nayo 2,000, Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kukusamehe. Na anasema hivi, nitazisamehe dhambi zako, hazitokumbukwa Tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Akusamehe dhambi zako zote na akuponya magonjwa yako yote. Amen. Akisamehe, anasamehe moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana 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 sana. Akikusamehe anakusamehe moja kwa moja na wala hata kumbuka tena. Na Mungu akusaidie. Na Mungu akusaidie sana, akuwezeshe, akusaidie. Biblia inasema hivi, Ezekieli sura ya 3 mstari wa 20, tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa, kwa sababu hakumuonya atakufa katika uovu wake, wala matendo yake hayatokumbukwa tena, lakini damu yake itakaa mikononi. Lakini anasema hivi, sura ya 18 mstari wa 22, Ezekieli hiyo, dhambi zake zote alizozitenda hazitokumbukwa juu yake, hata mojawapo katika haki yake aliyoitenda ataishi. Wow, wonderful, ajabu sana. Hey, Mungu ni Mungu, huwa anasamehe. Rafiki zetu anaweza kukusamehe, lakini ukikosea tena baada ya siku mbili tatu, mwezi, anakwambia rafiki yangu umenikosea tena. Unakumbuka ulinikosea juzi nikakusamehe. Hajakusamehe, hajakusamehe. Mungu anasema hivi, haijalishi ulifanya nini, nikikusamehe mimi Mungu, dhambi zako hazitokumbukwa tena. Ataishi. Na anaongezea kitu kingine ambacho nimekuambia, anasema hivi katika kipengele si, katika haki yake aliyoitenda ataishi. Haleluya! Kwa hiyo Mungu atakusaidia kwa namna unapoishi maisha ya uchaji mbele za Mungu, kuhofia Mungu, kumwabudu Mungu, basi anasema hatakumbuka tena jambo lolote lile, hatolikumbuka tena. Kile ulichomkosea hatokikumbuka tena. Mungu akusaidie, muishie Mungu, hofu ya Mungu itawale maisha yako. Haleluya! Uchaji wa Mungu. Wewe umeokoka, umeokoka wiki iliyopita, umeokoka mwezi uliopita, umeokoka una miaka. Hofu ya Kristo itawale ndani yako, itawale ndani yako. Mungu wa mbinguni akusaidie rafiki yangu. Mungu wa mbinguni akusaidie baba yangu. Mungu wa mbinguni akusaidie ndugu yangu. Mungu wa mbinguni akusaidie kaka yangu. Mungu wa mbinguni akusaidie mdogo wangu. Haleluya! Hofu ya Mungu itawale ndani yako. Haya ndio yanaitwa maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili, maisha ya wokovu lazima yaambatane na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hii sura ya 5 wa Waebrania mstari wa 7 anasema hivi, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Maisha ya wokovu yanaambatana na maombi. Naomba nikwambie kitu kimoja, rafiki yangu, ndugu yangu, maisha yana siri nyingi sana, siri nyingi sana, lakini sisi watu tuliookoka, siri yetu kubwa sana ni Yesu Kristo. Wewe mtu ambaye umeokoka, siri yako kubwa sana ni Yesu Kristo. Rafiki yangu unayenisikiliza, siri yako hebu iacha iwe Yesu Kristo. Sasa basi, mwanzoni ulikuwa unatumia mazindiko, mwanzoni ulikuwa unafanya hivi, sasa umeokoka, hauhitaji kufanya tena vitu vingine vikubwa sana. Maisha ya wokovu ni simple. Unaumwa, you go to our heaven Father, you speak. You are sick, you are suffering, there is something disturbing you. You go to our heaven Father, you speak. Only speaking will draw you out of that problem. Kuongea tu mbele za Mungu kutakuondoa kutoka katika hayo matatizo. Una shida, hebu mwambie Mungu. Hata unaumwa. Nilifurahi kijana mmoja akamwambia, mwalimu, naomba nisaidie, mtumishi wa Mungu nisaidie, ninasumbuliwa, niko mbali. Alikuwa anaongea kwa njia ya simu, niko mbali, najisikia vibaya, nahisi kuna nguvu za giza zimenivamia, ninamwamini Mungu kwamba anaweza kanisaidia, anaweza kanisaidia kabisa.
Na ninakubali kuokoka. Akakubali kuokoka. Baada ya kukubali kuokoka, nikamwambia haya, anza kuomba. Kaambiwa anza kuomba. Omba, Baba nisaidie katika jina la Yesu, ninavunja kila roho chafu zilizokaa ndani yangu. Mapepo yakalipuka, amejishikilia, anajishikilia, anakemea, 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 mapepo yakaanza kulipuka, analipuka, anapoteza nguvu, anapoteza fahamu. Akirudi tena fahamu zimerejea, anaendelea pale alipoishia. Kwa jina la Yesu, shetani leo.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako.
Tayari dakika moja imeondoka saa 2 za usiku.
Basi ikiwa ipo ahadi
Neema yako kutoka kwake Rehema Simfukwe, kiashiria kizuri ambacho kinaashiria kwamba tayari mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakalonge yuko hapa studio kuweza kuzungumza pamoja nasi Jumapili nzuri, Jumapili ya leo, nami naomba niweze kumkaribisha kama ifuatavyo.
ya kuingia rahani mwako, sitaki na niwapendao.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Habari za Jumapili?
Namshukuru Mungu ni njema sana.
Familia yangu ikujue,
Sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Ndugu msikilizaji, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hongera na pole kwa majukumu. Hongera pia kwa kuwa na ibada njema. Ninaamini ibada yako imekuwa ni njema sana na umemwona Mungu akifanya. Na mimi pia kwa upande wangu ibada yangu imekuwa ni njema. Kiukweli nimemuona Mungu akizungumza na mimi. Tumemsifu Mungu, tumelisikiliza neno la Kristo. Mungu amekuwa ni mwema sana na ametusaidia. Kama uko pamoja nasi, tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa somo linaloitwa Thamani ya Wokovu, na hii tunaingia wiki ya 4 sasa. Tunaendelea kujifunza hichi kitu. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tunaweza tukahubiri vitu vingi sana, tukahubiri utafunguliwa, utaponywa, utabarikiwa, utakuwa na magari na majumba na kila kitu, lakini ukikosa hiki kinachoitwa wokovu, haisee ndugu yangu, hayo yote yatakuwa hayana faida kwako. Paulo anazungumza kitu kimoja, anasema itanifaidia nini niupate ulimwengu mzima, nipate dunia nzima, alafu nimkose Mungu? Kwa hiyo hata ungepewa dunia nzima, hata ungepewa kila kilichopo katika hii dunia, kama una Mungu haina maana kwako. Ndicho ambacho Paulo anaandika kwamba itanifaidia nini? Itanisaidia nini? Kutakuwa na faida gani niipate dunia nzima, niupate ulimwengu huu wote, alafu nikose mbingu? Ndivyo ambavyo hata mtazamo huu alizungumza kijana wetu mmoja anaitwa Yusufu kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, anasema hivi, nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Kwa hiyo hata tungehubiri, tungesema maneno mengi sana ya kwamba itakuwa hivi, Mungu akakufungua, akafukuza mapepo, akafanyeje kila kitu, itakusaidia nini ukapata hivi vyote, ukawa mzima na afya njema, ukaendesha magari mengi, alafu mwisho wa siku ukaishia jehanamu? Maombi yetu makubwa jioni ya leo, maombi yangu makubwa usiku huu wa leo, ninatamani Mungu akusaidie, ninatamani Mungu akuwezeshe.
Pamoja na kuokoka, yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu umeokoka, pamoja na kuokoka, pamoja yamkini wewe ni mhudumu wa madhabahuni, yamkini wewe ni mwimbaji, yamkini wewe ni mhubiri, yamkini wewe ni mwalimu, ni mwinjilisti, wewe ni mishonari, ni mtume, yamkini una huduma hizo zote. Kikubwa ambacho Mungu anatamani siku moja ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba kabla hatujaendelea tuweze kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na neema yako iliyokuu mno. Mungu, wewe ni Mungu uliye na upendo, hakuna mwenye upendo kama ulionao wewe. Asante kwa ajili ya majira na nyakati hizi tena za usiku. Ninaomba sema na watu wako, na kile utakachokisema kikalete matokeo katika maisha yao. Mungu asaidie, katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu awabariki sana wale ambao mnatuma ujumbe, wale ambao mnapiga simu. Kiukweli ninaamini Mungu anawahudumia kwa namna ya ajabu na ya tofauti. Nyinyi ambao mnaokoka pia, tafadhalini sana. Wiki iliyopita tuliongoza sala ya toba na namshukuru Mungu kwa sababu tumeendelea kupata feedback kutoka kwenu, mnafanya vizuri. Mungu awasaidie. Kile kitu ambacho mmekipata ni kitu cha thamani sana katika maisha yenu, ni kitu cha thamani sana katika maisha yenu. Ninakuomba usikiache kikapotea, kishikirie, kiishi, na mwisho wa siku Mungu akusaidie ukafike mbinguni ukiwa na hicho kitu. Haleluya! Maana haya mengine yote ambayo tunayatamani, haya mengine yote tunayoyatamani, na haya mengine yote yanayo tulionayo, hakuna hata kimoja ambacho tutaenda nacho mbinguni. Na nikwambie hivi, huto kufa na ukazikwa na magari yako. Hapana. Leo tulikuwa tunasimuliana stori moja, mtu anakwambia aliacha milioni 900 kwenye benki account, akafa akaacha milioni 900 kwenye benki account, alafu hiyo account hakuna anayejua, hakuna anayefahamu, hakuwashirikisha watoto, hakushirikisha. Kilichotokea zinatolewa, wanagawana wengine, wanatumia wengine. Akaunti iko dormant kwa miaka 3, kuna milioni 900. Hata ungekuwa wewe usingeziacha, ungeibuka bilionea. Kwa hiyo pesa zako hutozikwa nazo, unakufa leo, kesho wanagawana mali ndugu, jamaa na marafiki. Unakufa leo, kama ulikuwa ni mfanyakazi, kesho inatangazwa nafasi mpya ya kazi katika nafasi yako. Unafariki leo, kama ulikuwa na mke na nani, baada ya miezi miwili mitatu anaolewa na mtu mwingine. So hichi kitu ambacho tunakizungumza, tunasema hivi, hichi kitu ambacho Mungu ametuagiza tuseme na wewe ni kitu ambacho kinakuhusu wewe binafsi, kinakuhusu wewe binafsi. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie. Ninakuombea tena na tena na tena. Mungu anatamani na akusaidie. Neema hii ya wokovu isikupite. Neema hii ya wokovu isikuache. Neema hii ya wokovu isikupungukie. Biblia inasema Bwana wajua walio wake, lakini maamuzi yako ambayo utaamua kuweza kumfuata Yesu Kristo ndio ambayo tuta include Bwana awajua walio wake, na wao utakuwa miongoni mwao. Na wewe ambaye umeokoka, turudi kwako. Umeokoka, umempa Bwana Yesu maisha yako, kitu chochote kisikurudishe nyuma. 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 Naomba kurudia mara nyingine. Paulo anasema hivi, je, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Iwe ni nini? Iwe ni njaa, iwe ni kitu chochote, hakiwezi kunitenga na upendo wa Kristo. Mungu anataka na Mungu anatamani ajitengenezee watu wa aina hiyo ambao watasema hakuna kitu cha kunitenga na upendo wa Kristo. Na Mungu wa mbinguni akusaidie, akusaidie, akusaidie. Kitu chochote kisikutenge na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haya yote yatabaki katika hii dunia. Hakuna kitu ambacho utazikwa nacho. Ndio maana kitu pekee ambacho kitakusaidia kwa mrithi wa uzima wa milele ni neema ya wokovu. Haleluya! Ni neema ya wokovu. Hakuna kitu kingine ambacho utaondoka nacho hapa duniani isipokuwa neema hii ya Kristo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Ndio maana pia tunakaa hapa kwa sababu hata tukikufundisha mambo mengi sana, mambo mengi sana, mambo mengi sana ya mafanikio ya maisha, tukakwambia tafuta pesa, tukakuombea mabaraka tele, tukafanya kila kitu, kama utakuwa hujaokoka, hutokuwa na sehemu ya kuwa mrithi wa uzima wa milele. Hutokuwa na sehemu, hutokuwa na sehemu, hutokuwa na sehemu katika uzima wa milele. Kwa hiyo jitahidi sana kwa hali yoyote. Waswahili wanasema hata kwa jiwe la mkono, hata kwa jiwe la mkono lazima ufike mbinguni, haijalishi ni nini kitakachokupata. Paulo anasema hichi kitu katika Warumi sura ya 8 mstari ule wa 35, anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitoweza kututenga na upendo wa Kristo ulio katika Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani tumekaa hapa? Hakuna kitu chochote kile ambacho kitatusaidia sisi kuweza kufika mbinguni isipokuwa ni neema hii ya wokovu. Kwa hiyo naomba nikwambie wazi rafiki yangu ya kwamba haujaokoka. Tafadhali tena na tena na tena, tunapoendelea na somo hili kwa wiki hii ya 4, mkabidhi Bwana Yesu Kristo maisha yako upate kuwa mrithi wa uzima wa milele. Maana bila ya hivyo hautokuwa na sehemu katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome maandiko kadhaa. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaandika Yuda, waraka huu wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 3, anaandika huyu Yuda anasema kwamba rafiki zangu wapenzi, nimekuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu. Maanake huyu mtu anaandika kwa bidii, ameandika, yamkini aliandika mara nyingi sana, aliwaambia akawahubiria kwa habari ya wokovu, kwa sababu huu wokovu tulikabidhiwa mara moja tu. Na naomba nikwambie wazi rafiki zangu, kuna watu, kuna rumors huko mtaani, tunaweza tukasema taarifa zisizokuwa sahihi. Oh, hakuna kuokoka duniani. Oh, hakuna hivi. Oh, huwezi ukaishi maisha matakatifu duniani. Oh, huwezi ukaacha dhambi, ni ngumu sana. Kuna wengine wamekuja na slogan, kweli unaweza ukawa unaenda kanisani lakini neema ya Kristo inayafunika yote. Kwa hiyo unaweza ukafanya dhambi, unaweza ukafanya kila kitu. Oh, huo ni upotofu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ili uweze kujifunza mambo haya, Jifunze kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kwa Yesu Kristo, mwenye kuianzisha na ndiye atakayeitimiliza imani yetu. Tujifunze kutoka kwake. Yeye anatufundisha kweli ya kwamba namna yeye alivyoishi, na tunaona pale alipofika, kama alivyosema katika Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hii ina maana kwamba kila alichokifanya Yesu Kristo ni muhimu na sisi tukakifanya ili tufike alikokwenda. Nje na hapo hatuwezi kufika popote pale. Yesu hakuwa na dhambi. Yesu aliishi maisha ya ibada. Anasema hivi katika Waebrania sura ile ya 5, Biblia inasema, Ebrania sura ile ya 5, Biblia Takatifu inatuambia kitu kimoja cha msingi sana. Yesu alifanyeje? Yesu alifanyeje? Na sisi tufanye nini? Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 7, Biblia Takatifu inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mcha Mungu. Tafsiri ya Kiingereza inasema hivi, who in the days of the flesh, when he had offered up prayers and supplications with strong crying and tears unto him that was able to save him from death, and was heard in that he feared. Heard in that he feared. Yani katika maisha hayo alimcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Anaendelea mstari wa 8, anasema na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso na hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kwa mfano mkuu wa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kuyanena katika habari zake, ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Yeye katika siku hizo za mwili wake. Ni nani huyu anayezungumzwa? Anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo. Yeye katika siku hizo za mwili wake, katika siku hizo za mwili wake alifanya nini? Alimtolea Mungu ibada, alimtolea Mungu sala na maombi, alimtolea Mungu maisha matakatifu, alimtolea Mungu, alimcha Mungu siku zote. Mpaka sasa amekuwa ni kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki. Huyu ni kuhani na ukuhani wake ni wa milele, na amekuwa ni sababu ya wokovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu, sio maneno ya Michael Mwakalonge ambayo anayatoa katika kichwa chake. Ni maneno ambayo Biblia inatuambia wazi wazi, ni mistari iliyonyoka. Naomba nirudie tena. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8, na ingawa ni mwana alijifunza kwa mateso haya yaliyompata. Mstari wa 9, kuna kipoint na kitu cha msingi sana cha kujifunza. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote, kwa watu wote, kwa watu wote wanaomtii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nikuonyeshe hii picha. Huyu Yesu Kristo ambaye ndiyo sababu ya wokovu, ndiyo sababu ya kiunganisho na upatanisho kati ya sisi na Mungu. Nilikueleza maana nyingi sana za wokovu hapo mwanzoni wakati tunaanza somo hili, nikakwambia upatanisho, wokovu ni upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Tulipokuwa hapo mwanzo tunaishi gizani, tulipokuwa hapo mwanzo tunateswa na shetani, tulipokuwa hapo mwanzo tumefungiwa katika vifungo vya Ibilisi. Yeye Hivi katika Wagalatia, katika Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 13, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 inasema yeye alitutoa, alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika nuru ya mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sisi hatuoni, wakati sisi hatuelewi, wakati sisi hatujui, wakati sisi hatufahamu, yeye akatutoa huko akatuleta katika nuru ya mwana wa pendo lake. Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, who has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of his dear son. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatutoa huko kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha akatuleta katika nuru ya mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu usiku wa leo, ninatamani sana Mungu wa mbinguni akusaidie uweze kumpokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kitu cha pili, ninatamani sana katika jioni hii ya leo Mungu akusaidie wewe uliyeokoka, Mungu akusaidie uweze kubadilishwa, uweze kusimama na Mungu mpaka ule wakati wa mwisho utakapofika. Naomba nikuongezee kitu kingine katika siku ya leo, maisha ya wokovu. Tumehubiri wokovu, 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 wokovu. Sasa maisha ya wokovu ni yapi? Maisha ya wokovu ni wapi? Naomba tusimame katika hii wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 7 kama tulivyosoma. Yeye katika siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikiliza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wokovu, kitu cha kwanza ni lazima yaambatane na uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya Kiingereza inasema fearing of God, hofu ya Mungu. Fearing of God, kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni zaidi ya kwenda kanisani eti. Kumcha Mungu ni zaidi ya kusema oh, ninasali kanisa fulani, ninasali TAG, ninasali EAGT, ninasali PHAM, ninasali KKT, ninasali Moravian, ninasali Anglican, ninasali sijui Baptisti, ninasali mimi ni Roman Catholic. No, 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 no. Kumcha Mungu ni zaidi ya hapo. Kuwa na hofu ya Mungu pale ambapo hakuna yoyote ambaye anakuona, pale ambapo hakuna yoyote yule anakufahamu, bado ndani yako kuna hofu ya Mungu. Hayo ndiyo maisha halisi ya wokovu. Kuna watu wana maisha aina mbili. Ana maisha ya kanisani, ana maisha ya mtaani. Waswahili wanaita maisha ya kishikaji. Ana maisha ya kishikaji na ana maisha ya kanisani. Kwa kanisani mtumishi, huku mtaani muhuni, huku mtaani jeuli, huku mtaani ni gangster, huku mtaani ni hatari, ni jitu la kuogopesha. Sasa si kitu sahihi, sivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linatufundisha. Maisha ya wokovu lazima yaambatane na uchaji wa Mungu. Hapo mwanzoni nilikwambia kitu kimoja cha msingi sana. Nikakwambia hivi, wokovu kwanza ni maisha. Wokovu ni zaidi ya kusalishwa tu ile sala ya toba alafu kaenda hivi. Unaweza ukasalishwa sala ya toba ukasema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninarudi mbele zako, nimekukosea, ninakiri ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Leo hii Bwana, ninaamini kazi ya msalaba, nisamehe dhambi zangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ukishasema hivyo, ni kweli tunatamka kwa imani kutoka ndani ya mioyo yetu, lakini usipoyaishia haya maneno ukarudi pale pale, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mwisho wa siku we mwenyewe mbinguni huendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana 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 sana, akupe neema ya kuendelea kuishi kwenye wokovu. Wokovu ni maisha halisi. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 10, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu isilo na majuto, bali huzuni ya dunia huleta mauti. Na nilikwambia, haijalishi umefanya nini, haijalishi umeua, haijalishi ulipiga mtu, haijalishi ulibaka, haijalishi ulinyonga, haijalishi ulikuwa mkabaji unaiba pesa za watu, haijalishi ulikuwa mvuta bangi, haijalishi ulikuwa nani. Oh, Yesu Kristo huwa anasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna makosa mengine ambayo kwa namna ya kibinadamu huwezi msamehe mtu. Huwezi. Yaani huwezi. Hebu ashumu mtu ameua. Hebu ashumu kuna siku wewe ulipambana ukachimba kwa bidii miaka 10 labda una spend maisha yako, ukaja ukapata bilioni 2, milioni 2,000, milioni 1,000, milioni 900, akaja mtu akakuibia hizo zote akaondoka nazo. Akakaa baada ya miezi miwili ukaumia, ukateseka, ukatamani hata ujiue. Alafu huyo mtu anakuja mwisho wa siku anakwambia, rafiki yangu, mimi ndo niliyebeba zile milioni 200 zako, mimi ndio niliyebeba ile bilioni 2 zako, ninaomba unisamehe, ninatubu, ninatubu, ninatubu. Hebu jitafakari hapo ulipo kwa hali ya kawaida, unaweza kumsamehe kirahisi? Ni ngumu sana. Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Unaweza ukafanya bonge la kosa, bonge la kosa, kosa la ajabu, kosa la kutisha, kosa la kimauaji, kosa la hatari, lakini Mungu anasema wow, nitakukaribisha tena nyumbani na nitakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio moja tu.